Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Susan Natasha Kumba. Imani. Muda mrefu tumekuwa tukifanya kazi zinakwenda tu Kariakoo, unaona zinafika kwa mlaji moja kwa moja, mapato yanakuwa si makubwa kiasi hicho. Lakini licha kuwa na mapato, kitu ambacho nakitamani mimi ni kwamba big screen, unajua unatoka big screen pale, picha yako iko pale, watu wanakwenda, Watanzania wanakwenda kuangalia, unaona vile mapokezi, kwa sababu ndani ya nyumba mtu akinunua video anaangalia na familia yake, sioni mapokezi ya filamu yangu ya elimu. Lakini ikiwa big screen pale, mtu anatoka anaenda theater, unaangalia watu wangapi wamekwenda, wameipenda, turn up inakuwaje, unaona. Kama ikiwa watu wachache siku ya kwanza, siku ya pili, unasema basi filamu yangu sio nzuri, ngoja nifanye nini, nikatengeneze iliyo bora zaidi. Lakini tulikuwa hatuna eneo hilo. Sisi tukichukua tunaenda tunauza Kariakoo, mtu ananunua anaenda kuangalia nyumbani kwake, aseme asiseme, hainipi picha vizuri kwa sababu sijui, sikuwepo kwenye nyumba yake. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri sana na ninaamini kitafungua upeo mkubwa wa maproducer kutengeneza vitu vizuri, kwa sababu kama tulivyowaambia kuna bodi ambayo kuna kamati ambayo inahakiki itaniambia kwamba kazi yangu ni nzuri au sio nzuri. Kwa hiyo kama sio nzuri, ina maana nitarudi tena kuangalia wapi nilipokosea, wapi nilipoteleza na kuanguka, nitengeneze kitu kingine kizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Bodi ya Filamu kwa uamuzi wao huu mzuri ambao wameufanya, na ninaamini utanyanyua filamu za Tanzania kwa kiwango kikubwa sana.
Nimefurahi sana. Inaonyesha kwamba filamu za Tanzania zinarudi vizuri. Sasa hivi unaanza kuona platform nyingi zinaonyesha filamu za kibongo. Kwa hiyo kupata kuonyesha filamu kwenye majumba ya sinema ni kitu ambacho mi binafsi nilikuwa nakililia kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zimeendelea, cha kwanza kabisa ni kwenda sinema. Yaani producer anapomaliza kazi yake, cha kwanza kabisa ni cinema, alafu DVD ni product ya mwisho kabisa. Lakini kwetu sisi ilikuwa yani mtu akitoka akimaliza tu anaanza kukimbilia DVD, basi imeenda hivyo, yani kiholelaholela. Lakini sasa tukipeleka cinema, at least filamu zetu zitakuwa na hadhi pia, na watu wata compete kufanya kazi nzuri ili filamu zao zipate nafasi ya kuonekana. So ni kitu kizuri sana. Kudos kwa bodi ya filamu.
Florian Lawrence Mtalemwa ni mwenyekiti wa chama cha madirekta taifa. Kwa sisi kama directors kiukweli tumepokea hizi kanuni kwa mikono yote miwili na tumefurahi kwa sababu tulikuwa tumeshakata tamaa kuhusiana na tasnia yetu, wapi tunaelekea, na tulikuwa tunaangalia kwamba tutapataje mtu ambaye anaweza kututoa hapa tulipo, ili wananchi waweze kuamini kwamba sasa hivi tunaweza tukatengeneza filamu ambazo zinaweza kaingia kwenye majumba ya sinema, ambapo zamani watu walikuwa wanaingia kwenye majumba ya sinema, lakini sasa hivi watu wako wameshaondoka kabisa kuingia kwenye majumba ya sinema. Sasa kama madirector tumeshapata changamoto, ni kwamba tunajua kabisa sasa hivi bodi ya filamu na kamati iliyoundwa kwamba filamu zetu sasa hivi zitaonekana kwenye majumba ya sinema, na kama ikishaonekana kwenye majumba ya sinema kwamba Watanzania wategemea kupata filamu ambazo zina viwango vya hali ya juu, sio filamu ambazo hazina viwango. Na sisi tunahakika kwamba tunaweza tukapata filamu ambazo zina viwango, na sisi tutatengeneza filamu ambazo zina viwango. Tunawaahidi Watanzania hata ambao wako nje ya nchi kwamba sisi kwa sasa tunajipanga, na filamu ambazo tutakazoziona ni kwamba sio filamu za kawaida.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.